Tuelekee Mwingi ambako waombolezaji walipigwa na butwaa wakati wa mazishi ya mtoto wa mwezi mmoja. Kisa ni mtoto huyo alipumua tena na kupata uhai dakika chache tu kabla ya kufukiwa kaburini.
Hapa ni sehemu ya bondeni Mwingi. Wageni wanaendelea kufika kutokana na tukio ambalo limewashangaza wengi. Mtoto mchanga wa miezi moja aliyefariki siku 4 zilizopita baada ya kuugua ghafla kafufuka. Jamaa na marafiki walikuwa wanahudhuria mazishi na hata kaburi lilikuwa lishachimbwa.
Mtoto venye alikuwa amewekwa, alikuwa amepingwa na nguo kulingana na kimila ya Kikamba. Kufunua zile nguo, iko mama mmoja alimkamata akasema, "Hai, mbona hii mtoto ako na joto kidogo?" Mama akateremsha mkono kwa miguu, ni baridi, lakini kwa kifua hapo ilikuwa kama mtoto kako na joto. Sasa huyu mtoto akakohoa tena. Mama akasema, "Ah, hii mtoto kwani imekuwaje?" Akamkamata macho hivi, akampanua macho. Wakati alipanua macho upande mmoja, ingine ikafunguka. Tukaona mtoto ameanza nini? Kuangalia watu. Mtoto akakohoa tena.
Mtoto huyo alipelekwa haraka katika hospitali iliyoko karibu ili madaktari wakathibitishe uhai baada ya kifo.
Wakati amefika hospitali, tumepigiwa simu tukaambiwa mtoto ameendelea mzuri. Na mtu akifufuka mpaka tupande ndizi kwa hiyo shimo na tufunike. Hii shimo sasa tukiwacha tukosa kupanda ndizi kulingana na mila ya Kikamba, inaweza kuwa maafa au kwa laana kwetu, kwa familia yetu.
Kisa hicho sasa kimeambatanishwa na mengi, huku wengine wakisema labda alikuwa amezimia tu na wengine wakisema ni mambo ya ushirikina.